Niwakaribishe kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe leo, tuna mada nzuri sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba ukisikia hili kwa mchumba wako, kimbia haraka. Ukisikia hili kwa mchumba wako, kimbia haraka. Safari ya watu wengi wana wachumba lakini hawafai kuendelea kuwa nao, wanahitaji kukimbia haraka sana. Kuna watu wapo kwenye mapenzi wanataka kuelekea kwenye uchumba, lakini yale mapenzi na uchumba walionao, ndugu yangu, ni matatizo, ni kupoteza muda, ni kuwa watu ambao oh my God, this is so ridiculous. So leo nataka nikufundishe haya, ukiyasikia rafiki yangu, kimbia mapema. Cha kwanza, lazima ujue kwamba watu ambao ni wachumba hatari ni wale ambao wamebeba kwanza hisia zao, ex zao. Ulishawahi kuona umeingia kwenye uchumba lakini bado mchumba wako ana maumivu ya yale mapenzi yaliyopita? Mchumba wa hivyo unahisi utaelekea wapi? Kila kinachofanyika kwenye maisha yenu unashangaa ana recall, oh my God, aliniumiza, hivi itakuwaje? So haya mambo matatu hakikisha unayazingatia yasije yakakuumiza, ukimbie haraka. Kitu cha kwanza, je, wapo wazi na hisia zao ziko wazi juu yako? Ukiona upo kwenye uchumba ambapo hisia ya yule mtu haipo kwako ila bado ipo kwa ex, rafiki yangu, kimbia, kwa sababu utaumizwa. Utajitoa sana, utapambana sana, utapigana sana, lakini mwisho wa mwisho utaonekana kituko, alafu yeye akili yake yote ipo kwa ex zake. Unachotakiwa kujua kwamba muda haumati. Unaweza uwe na mchumba hata wiki mbili tu na unagundua kwamba huyu si sahihi, hususan akiwa anazungumzia kila wakati hisia zake zipo kwa ex. Kumbuka the way unavyozidi kusubiri kuuza muda wako, fedha yako na wakati wako na nguvu yako kwa mtu ambaye si sahihi, you are just doing a cheap business. Kumbuka uchumba, mahusiano ni biashara kama biashara nyingine. Tafuta sehemu yenye kukupa faida na ambayo ina matarajio mazuri ya kuja kupata matokeo. Lakini kitu cha pili, je, ni mtu huyo ana mpango thabiti wa kuendelea na maisha yake au bado anamwaza ex zake? Kumbuka kuna watu wengi wamevunja mahusiano, kuna watu wengi wameteseka, kuna watu wengi uchumba wao umeharibika, hawajawahi kupata ndoa kwa sababu wako na watu ambao hawajaacha maisha ya kufikiri ex zao na kuanza kuboresha maisha yao. Ni kweli inawezekana aliumia, ni kweli aliteseka, ni kweli alipitia changamoto, lakini kuendelea kuishi maisha ya kumshikilia ex bila kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha ni kupoteza muda na yule mtu, kwa sababu kama hataki kuendelea na maisha yake, kutoka na kuvua utu wa zamani wa maumivu ya mapenzi, kuingia kwenye utu mpya wa thamani na kibali ili aendelee na wewe, ndugu yangu, anakupotezea muda. Kimbia, kwa sababu huyo mtu utaumia maisha yako yote. Lakini kitu cha tatu, angalia wanachokwambia. Je, kinakupa ulinzi na usalama? Unaweza uwe na mtu lakini yale anayoyasema, anayoongea, anayoyafanya hayaonyeshi kama utapata ulinzi wa ndoa. Kumbuka, ukiwa na mtu hauna usalama, unapoteza muda. Mfano, wewe unahitaji ndoa, lakini uliye naye haoneshi dalili yoyote ya kupa ndoa. Hata kama ujitoe vipi, utatoa mamilioni ya pesa, utatoa muda wako, utatoa nguvu yako, utaishi maisha ya shida kwa ajili ya yule mtu, lakini at the end of the day you will face it hot. Lazima ugundue. Usipotambua mapema ukachukua hatua, rafiki yangu, mambo baadaye umeshakolea, umeshazoea naye, umeshaanza kudatadata kwake. It will be hot for you. Itakuwa hatari kwako. Chukua hatua leo. Ndugu yangu, haya mambo niliyokuambia, ukimwona mchumba wa hivyo, kimbia. Tofauti na hapo ni hatari sana. Narudia tena, cha kwanza nimesema kwamba ni mtu ambaye bado hana hisia za wazi juu yako, mnaelekea wapi? Bado anashikilia masuala ya ex zake, hajasahau bado. Muda hata kama ni muda mfupi, ndugu yangu, huyo hakufai. Lakini cha pili nimesema mtu huyo ni mtu ambaye Hana maamuzi thabiti kwenye maisha yake kubadilika na kuacha maumivu ili apone, afurahi, ili muendelee na maisha. Bado hicho kitu hajafanya. Lakini cha tatu nimesema kwamba unashangaa kwamba hakupi ulinzi, hakupi usalama. Upo kwa mtu, yani kama upo shingo upande, hujui nini kitaendelea kwenye maisha yenu, ni nini utapata. Ndugu yangu, fanya maamuzi haraka sana. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikushauri kwamba tuna vitabu vya sampuli tatu. Kuna vitabu juu ya mahusiano, juu ya maendeleo binafsi na maendeleo ya kiuchumi, ya kutaka utajiri. Lakini pia vipo vitabu vya imani. Unahitaji kumjua Mungu hadi kupitiliza. Unahitaji mahusiano yenye furaha na kupona na kupata ndoa na kuwa mtu mwenye furaha hapa duniani na kumrudisha ex wako. Je, unahitaji maisha ambayo uwe tajiri mkubwa hapa duniani? Unahitaji nini kwenye maisha? Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Usiache kututafuta, namba yetu iko pale, piga simu, tuma message au WhatsApp. Hakika masaa 24 siku 7 za wiki utapata majawabu. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.